Karibu, kuja mbele yake.
Wewe tripod yangu umetupa?
Ashaambiwa namba yake ni gani? Ashaambiwa line yake ni ipi ama? Ashaambiwa? Hakuuliza. Ziko na namba 1 2 mpaka 8.
Stream number 3.
This is 5.
Jambo. Nawatakia kila la heri.
Number 4 ile pale.
Mheshimiwa, kuanzia alfajiri tuko hapa sisi. Line haiendi.
Shida haiendi bana.
Laini haiendi mheshimiwa, Tunataka kuswali mpaka sasa.
Haiendi bana.
Tuko hapa. Laini haiendi. Watuambie shida iko wapi eh?
Tuko hapa hatusongi. Hebu ingia hapa angalia mambo hapo. Na mvua ndio hiyo.
Nipe.
Salimie basi.
Number 4 ye. Mheshimiwa ni kule mbele. Huku number 4 ambiwa.
Nitakuuliza mbona aende watu
Oh.
Hawaendi. Lazima isonge.
Tunaumia sisi kuanzia alfajiri. Uulize kuna nini hapo mbele?
Nauliza sasa.
Eh? Sio mpaka Uganda sisi, ulize kuna nini? Alafu tujibu.
Mbona watu wasema polepole?
Anadili na kioo. Anadili na kioo. Anadili na
Madam, is there kuna shida kidogo?
Hakuna shida.
Eh. Basi kidogo ongezeni speed, watu wanalalamika sana bwana. Hata mimi nitakupigia kura.
Kwani nitasubiri hapo nje kidogo.
Bado wanamhamisha tu. Ah.
Wewe Aizo. Aizo. Tokeni macho, songeni nyuma.
Na wako na kamera kubwa kubwa za
Karim, waambie wale watoke warudi huku nyuma.
Wapo.
Okay. I want to see how long it takes.
Tafadhali naomba chako chochote.
Sawa.
Stand
Code kama kidole kidogo. Wewe ni
Bosi ungefanyika
Joho Ali Hassan, eh? Constituency ya Nyali kwa Karama Grounds, station ni namba 6. Kwa hivyo tafadhali nitakuelekeza station namba 6. Hii ni namba 4. Hii namba 4. Namba 6. Namba 6 ndio.
Kuna ule jamaa.
Namba 6 atakuelekeza pia wangu. Karibu sana.
Asante. Ongezeni nguvu tafadhali. Hassan Ali Joho. Amfanana naye. Fine. Wale sikula nimeenda wakasema sijui nini. Ama ni kwa sababu sijui. Sekunde sifuri. Oh, nikitoka.
Bado kuna mwingine. Oh. Twende kule kwa debe basi. Twende kwa debe kule. Akimaliza sasa anza kufuata ni kule.
Mwangalie mpaka laini ambayo iende.
Ah, huko huko.
Sini hapa ama tupeleka wapi?
Tusiblock watu.
Tutoke nje.
Tu hapa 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 nitosha.
So where is the focus? This side, this side. Look at me.
Look at me.
This guy.
I look at Mr. Rajan.
Ah, sawa. Sawa.
Sasa vile mfupi huyu siweza kupitisha kamera juu yake tu.
Labda utuambie shughuli nzima iko namna gani?
Well, first of all, twashukuru Mungu ametufikisha siku hii muhimu katika taifa letu. Siku iko mzuri. Si vile tulitarajia. We had hoped the processes zingekuwa ziende haraka zaidi. Obviously zinaenda lakini pole pole. But then I'm also informed that there's some stations, kwa mfano pale Mvita ambaye wamechelewa sana. Hali ya hewa pia kidogo asubuhi ilikuwa na matata matata, mvua, lakini mvua ni baraka. Hapa mimi nimepiga kura, lakini nimesikia tu watu wengi wakisema kwamba processes ziko very very slow. So it is my humble request to the IEBC officials to try and find ways so that they can expedite the process, so watu waingie haraka na watoke haraka. But otherwise mimi nimepiga kura vizuri.
Kuna baadhi ya vituo ambavyo bado havijaweza kufunguliwa kama pale Mvita. Umejaribu kutafuta sababu ni zipi?
I spoke to our candidate yule wa ODM who has been in touch with the election manager wa county. They gave some reasons, but mimi sioni kama ni za kutosha kwa sababu they said they were blocked in the morning by some truckers, so they couldn't leave on time mpaka hizo malori zikiondolewa, then they left thereafter. But they have also assured our candidates in Mvita that the hours missed would be compensated, meaning kama walifungua masaa moja nyuma wataongeza. So, but even though I don't think that's a valid excuse, because people woke up at 5 in the morning to go and vote at 6. That's what should have happened. Hiyo ingine yote ni story ya kujieleza tu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba people should have voted at 6 as it is stipulated in the law.
Gavana, kauli yako kutokana na kuahirishwa kwa uchaguzi wa gavana kaunti Mombasa na Kakamega.
Well, first and foremost, unfortunately, these are two counties that currently have been led by the two deputy leaders of ODM. Sijui ni coincidence aina gani ambayo inaweza kufika hivyo, lakini lile la muhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu hakutaka leo tupigie kura gavana, lakini haikimbii. Inshallah tukiwa hai itarudi tu, na mimi ni kuomba tu tukue watulivu, na pengine speculation ni mingi, watu wanasema it could be a cause to suppress the numbers, but we are urging our people to come out and vote. Vote, vote for our president, vote for our woman rep, vote for our senator, MCA, and our MP. And we shall come back, God willing, to vote for our governor again. So mimi yangu ni kusema tu kwamba Mungu atatupatia uhai na wakati ambaye tutapigia kura gavana, lakini watu bado watoke wapige kura.
Your Excellency, do you believe the outcome of the presidential results will definitely give a way forward on who will be elected governor if the IEBC gazettes the fresh dates in both counties?
First of all, I want you to know that I am the deputy party leader of ODM. And it is with conviction I stand here to say that we have campaigned adequately for our candidates. We believe strongly if there was that ballot today, our candidate would emerge victorious. So even that, as we move forward into this postponement and conversation, I think we will still remain like that. For me, when there's situations such as this one, where ballot has some technical problems, it only delays for people to actually cast their vote. But at some point, inshallah, they will cast their vote. And I don't think anything will change. My prediction, ODM's candidate will carry the day.
Now, do you think the gubernatorial suspension plus the number of discrepancies that you've mentioned will affect the turnout?
You see, there are different factors. You see, what happens in electioneering process, mostly it's combination. Everybody in that competition, they complement each other. It is obvious that Martha Karua and Baba are complementing each other. Likewise, here in Mombasa, the senator and the governor and the deputy governor, they are complement. Everybody is bringing their own strength onto the table so that they can, as a team, be elected. So for very obvious reasons, they may be for that the fact that our governor is not on the ballot. I would imagine there would be some people that would be hesitant to vote. And that's why we're here urging them that come out immaterial. In fact, show your strength today so that the enemy or the opponent, not really the enemy, the opponent can understand what they're dealing with kesho.
A question is related to the six piece
Last question.
Yeah.
by the ODM principal, the president.
Since mobile data is turned off, you'll have to turn on Wi-Fi.
He's been vouching for six piece, particularly in this county and other counties where you perceive to be a stronghold. Do you think this election is going to have any reflection on the outcome of the presidential election with his clarion call for the six piece in ODM-dominated constituencies and counties?
First of all, you cannot generalize that kind of conversation. And it must be understood. We are all are in Azimio, yes, as a coalition. But I have my mother party, which is ODM, and it is within my right for me to support ODM. Obviously, we have donated candidate wetu kwa mpango mkubwa zaidi. But in areas where we believe chama chetu kiko na nguvu, candidate wetu wako na nguvu, ni lazima tuwapigie debe. Na hiyo tutapiga debe, tulipiga debe, it's done. So tulipiga debe na we'll wait for the outcome. Verdict iko mikono ya wananchi.
Thank you.
Thank you.
Asante sana. Ni gavana Mombasa Ali Hassan Joho akisema kwamba uamuzi wa wale viongozi ambao watachaguliwa katika uchaguzi huu
Chuki wireless. Chuki wireless.
Mudi, toka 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 Mudi.
uko mikononi mwa wapiga kura au wakazi wa kaunti Mombasa na Wakenya kwa ujumla.
Wewe toka hapo bana.
Kwa hivyo akiweza kuzungumzia baadhi ya malalamishi ambayo yameweza kuibukia kutoka sasa, ikiwemo katika